Unatamani, ukitamani mwili mzima unaitikia. Asili yake nini? Kusikia. Jamaa ameona uchi, mwanamke amekaa uchi wa mnyama, akaona uchi wa mnyama, moyo unapata habari, macho yanapeleka habari wapi? Macho yanapeleka habari direct kwenye nini? Kwenye moyo. Moyo unatamani, tamani, mtu anasimama, anaenda kufanya machafu, anaenda kubaka, anaenda kuzini, lakini asili yake ilikuwa nini? Kuona. Kwa hiyo kuona na kusikia ni vitu ambavyo ni hatari sana. Mtoto wako anaona nini? Mke wako anaona nini? Mtoto wako anasikiliza nini? Mke wako anasikiliza vitu gani? Vile anavyosikiliza vina athari kwenye moyo, na moyo ndio kila kitu. Moyo ndio kila kitu. Hasira zote ziko moyoni, mahaba yote yako moyoni. La ilaha illa Allah. Kwa hiyo utaona anachokueleza nini hapo? Watu wajitahidi sana kuwaweka watoto wao mbali kusikiliza vitu vibaya, kuona vitu vibaya, kwa sababu kuona na kusikiliza ni milango miwili ambayo kwamba inapeleka moja kwa moja mawasiliano kwenye moyo. Ikiwa ni mtu ameona vizuri, inakwenda kumwathiri au athari nzuri inaenda kwenye moyo. Ikiwa mtu amesikiliza vitu vizuri, vinapeleka kwenye nini? Kwenye moyo. Muweke mtoto wako, muweke mke wako awe ni mwenye kusikiliza, mwenye kuona vitu vizuri, kisha hakikisha anakaa mbali na kuona, anakaa mbali na kusikiliza vitu vilivyokuwa vibaya. Usidai kwamba wewe unapenda watoto.